Kwenye benchi adhabu ni timu nzima.
Eh.
Ili kutuwe na nini? Timu nzima. Timu nzima. Yuko kwenye timu ya nani?
Sawa sawa.
Mimi nimesimama labda kama kocha wa Chisichini mfano.
Eh.
Eh? Nakuja. Wenyewe wasenge hivi na hivi. Hapo nawakilisha nini?
Timu.
Eh?
Tena kipengele hicho namba 3 ndio kimewafunga mlo.
Namba 3 ipo.
Kama katumwa na benchi lake kaja kutukana anatoka nje, benchi linabaki liko salama. Yaani akitukana katoka kwenye benchi ni benchi zima au timu nzima.
Alafu huyo mtu kesho unampa timu ina nidhamu, hivyo vitu visipatikane, labda awe shabiki, lakini kwenye benchi vizingatie, au wachezaji, vitu kama hivyo.
Kwa shabiki siwezi kumsikiliza. Unajua tunachezesha tunatukana.
Ashabiki
Eh, sasa hizo ndo timu zinataka ziwepo nidhamu hayo
Ili kupunguziana nini ile mizigo ya lawama. Hapa si tumekaa hapa eh? Michezo si furaha. Michezo si furaha.
Ndio.
Kwa hiyo tunajenga mambo alafu tunajenga nini na undugu.
Eh.
Lakini mwisho wa siku hapa kipute kimeshaanza, unaona? Refa yuko katikati. Makamisa tumekaa pale. Kwa hiyo refa ambacho hajakiona kwamba mtu anakuja pale kwenye meza pale. Usenge gani huo? Wakati tumekaa hapa tunacheka tu vizuri. Unaona? Mtu kacheza mchezo ambao si wa ungwana. Unamuita refa, oya pale unaona nini mazingira yamefanyaje? Unaona? Refa pale, oh, nimeshaona sasa mbona hujatoa maamuzi haraka haraka? Refa na unamwandaa refa anatoa nini? Labda yellow. Sasa ile timu ambayo mchezaji wake amecheza mchezo ambao sio wa kiungwana, ina maana tunajenga nini? Uadui. Unaona kwenye ligi ambayo imeisha hapa mimi kuna mtu yani pale kwenye ile game ile pale kuna mtu kacheza mchezo ambao sio wa uungwana, si kwa Pyramid, si kwa Mamelodi.
Ilikuwa Mamelodi na Makango.
Ehe, sasa ule mchezo ambao alimcheza mtu kadondoka chini kaenda kufanyaje? Kumkanyaga mtu yuko chini.
Sahihi, Mamelodi na Makango.
Unaona? Ehe. Sasa ile issue ilizungumziwa kuanzia game hiyo mpaka kesho yake. Unaona? Yaani mtu wa Mamelodi yani anazungumzia kwenye ile game ambayo nimemuita refa kwamba je, sasa geuza upande wa pili. Je, mchezaji wa Mamelodi angechezewa vile, wa Makango nao angejisikiaje? Yaani kusawazisha kwamba ikae nini flat. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaona kwamba oh, ehe, unaona?
Yaani hapo sio kusawazisha.
Sasa inafika kipindi yani meza inakuwa kama ina miba. Unaona? Inakuwa kama na miba, yani mnaonana kama yani hapa tunapanga mambo tuweke burudani, lakini mtu anakuzonga, yani utafikiri kama hivi kuna uadui tena. No, yani ikifika kwenye siku ya game unaanza kujiuliza, si niende, si nisiende. No.
Angalia na kuna
Kuna mtu mlimani, kuna mchezaji wa mlimani. Unaona? Kaja pale kwenye meza, ile fujo iliyofanyika, mtu kaja kugundua ile meza, ile meza. Sasa je, tunaenda wapi?
Yaani unasikia kaka? Maana hivyo vitu wewe ndio vinukuu, mtu kama huyo huwezi ukaja kumpa nidhamu.
Maana.